Hii. Mbona umepania sana hii?
Huko kote nilikuwa naongea bila headphone.
Yaani mbona umepania sana hii? Mimi naiogopa kabisa Mzolumbi. Hii haihitaji maelezo hii striker hii. Hii unaangalia takwimu striker hiyo. Hiyo striker haihitaji. Yaani ni striker ambaye Mzolumbi hauna haja kumchambua. Taja jina tunaondoka. Watachambua wenyewe. Kwa sababu gani Mzolumbi? Namba zinajieleza, performance zinajieleza Mzolumbi. Mnyama akishusha hiyo mashine hiyo.
Watu watatafutana.
Hiyo mashine ikishuka hiyo.
Watu watatafutana. Sasa kwa nini tusitaje namba ili wadau wajue? Kuna ndugu zangu wako Buselesele Chato huko.
Namba takwimu zake unaja pole pole, watu wanaweza kudondoka msimu hujaisha. David Pasco. Hatari bwana kutoka Angola wewe.
Bwana, klabu ya Simba ilifanya attempt.
Ndio.
Attempt maana yake kuulizia.
Wa vipi huyo?
Bana vipi bana? Mshambuliaji wa klabu ya Ittihad Alexandria, raia wa Angola. Ile Ittihad ndio yule aliyoenda Zoran Maki. Wakumbuka? Sasa huyu ni raia wa Angola anaitwa Agostinho Cristovao Paciência. Mtu hatari huyo.
Jina la mwisho.
Mabululu.
Hilo ndo jina hilo.
Yaani majina yote hapo umeyasikia? Agostinho Cristovao Paciência aka Mabululu.
Ndio.
Age yake ni miaka 31. Sasa mzigo ambao Simba ameambiwa apeleke kipengele. Ila Mo amesema ila anayo, ila mzigo alioambiwa apeleke. Unacheka nini? Hapo ndo unako na nikushushe. Vitu vya serious unacheka nini?
Mzigo unaambiwa apeleke ndo kashishi. Tuendelee.
Mzigo alioambiwa apeleke, sema kama anataka kujenga kikosi, mzigo anaweza akapeleka huu. Na bana, kiasi ambacho kitakiwi kupungua shilingi milioni 800 za Kitanzania.
800, 600, 600,
800 mbona kidogo kwa Mabululu sasa? Hebu angalia namba zake, Mabululu mtu hatari.
Kwa sababu ni kwa msimu huu kwenye ligi yao katika michezo 16 kafunga mabao 10.
Wameambiwa hiyo pesa.
Kwenye ligi msimu huu tu, kwenye ligi peke yake, ligi kuu ya ambayo anashiriki akiwa na Al Ittihad, si ndivyo? Katika michezo 16 kapiga mabao 10.
Mechi 10 na ngapi?
Mechi 16 mabao 10.
What a player.
Guys, huyu ni striker mabao.
Mabululu. Bana, milioni 800 tumii sio hela kuwashinda Simba bwana.
Akiwa ametoa pasi 2 za mabao. Kwa maana amehusika katika magoli 12 katika michezo 16 kwenye ligi.
Center forward. Na kwenye ukiangalia kwenye transfer market yake euro milioni kama ngapi?
Na ni kuangalia pia kwenye AFCON msimu huu pia alicheza huyu.
Alicheza na alifanya balaa.
Michezo 5 mabao 3. Michezo 5 mabao 3 kwenye AFCON iliyomalizika hivi karibuni. Sawa sawa? Kwa hiyo wamba huyu ni mwamba, naomba niseme hivyo.
Sasa kama msimu uliopita ni msimu huu, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji alisema Simba kwa swala kutaka mchezaji ashindwi na yeye ashindwi, na akasema alitia bilioni 3 B 3 za usajili.
Tatu.
Wachezaji walioletwa B3 imefika kweli?
Sina kina ngoma.
Walioingia
Ngoma kazi.
B3 imefika?
Na wataja Miquissone, Jose, Onana, Augustine Okra, nani?
Okra
Onana, sio hivyo? Au Bin Kramo, au Bin Kramo unamaanisha.
mshangao unashtua wewe. B3 inafika hapo.
Wenyewe ndo mimi nataja majina ya wachezaji. Nyewe wenyewe wale wenyewe watasema B3 au B1. Ila inafika. So kama kuna list za Miquissone, kuna Onana, kuna Aubin Kramo, si ndio hivyo? Then kuna yes, hao ndio wamecheza zaidi. Kuna Aubin Kramo hao, kuna kina Kazi wale kwenye backline pale, kina Che Malone Fondoh wameingia pia dirisha hili. Duchu alirudishwa msimu huu. Sawa sawa, wamefika. Kuna Ayub alikuja langoni pale.
I Black Red.
Yes, anakuja yuko langoni pale. Si ndivyo? Wanafika kina Onana hao na wengine wengine.
Kwa hiyo kama ana uwezo huo, kwa hakuna namna, lazima apate strike hata kama ni milioni 800.
Yaani kama msimu uliopita ilikuwa B3 wakaja wale, hadi msimu angalau teta B6 Mohamed. Aidabo ile, akidabo akipigwa, akachukua wazungu wake kwenye timu pale.
Lakini Mabululu ni mali.
Yeah, Mabululu ni mali. Yaani Mabululu ni striker ambaye asipokuja ni striker ambaye ni uhitaji, yaani huwezi kumlaumu kiongozi. Yaani huwezi kumlaumu. Kwa mtu ambaye kwenye AFCON kapiga chuma tatu kwenye michezo mitano, ni striker ambaye huwezi kumlaumu.
Alikuwa mtu Mabululu alikuwa anaonekana wewe.
Alikuwa ni mtu bado ni mtu.
Na
Msimu uliopita kafunga goli 16 kwenye ligi yao akiwa ametoa assist 2. Kwa hiyo msimu huu tena katika michezo 16 ashapiga goli 10, assist 2. Unagundua ni striker ambaye ana uhakika kukupa mabao. Kwa hiyo ni striker Simba akimchukua akija kubuma, huwezi kumlaumu kiongozi, utamlaumu nani? Striker.
Huwezi kufanya sana. Na yule angekuwepo angezibeba sana yule.
Alitamba sana. Sababu walikuwa uwanja ulikuwa ni kijani kibichi kile. Uwanja
Evergreen. Tena alafu ni mkoani.
Mkoani. Kwa hiyo hizi tuzo amenyakua mara nyingi sana.
Yule mwamba wa Mbarali alikuwa anatakiwa sio tu kupewa tuzo na minoti mingi sana. Yaani uwanja wa mkoani alafu unapendeza vile kwa sio mchezo. Sawa, umaliza magazeti yako leo?
Nimemaliza na Swift Jibovu.
Umaliza magazeti?
Nafikiri na Swift Jibovu bwana.
Nasubiria friji bovu.
Muhimu sana.
Bana, friji bovu kweli lipo na huu ndio ule muda ambao watu walikuwa wanasubiri. Bana Wosta, kuna mengi yanaendelea mjini. Kuna mengi.
Nasikia kuna mtu atoka Uarabuni huko. Mambo gani mnafanyana jamani? Mbona kama vile mmepania sana msimu ujao? Au kwa sababu hii ligi imemeza mapema kabla mechi kuisha. Unajua wamemaliza ligi mapema sana mzee Ulumbi.
Kwanza ni friji la kwanza mara pop rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said jana akaonekana kwenye picha zikatembea sana mitandaoni zika break internet akiwa na rais wa klabu ya Tupi za Mazembe, sio mwingine ni Moses Katumbi, Mose Katumbi.
Sasa ukimwona engineer kachomekea hivyo ujue deal la.
Big man Mose Katumbi.
Yaani engineer akienda na mtoko form 6 kachomekea kaveka na mkanda. Akienda na umesikia? Akienda na mtoko huo, muulize Aziz Ki alichukuliwaje.
Haya.
Hivyo hivyo miondoko hiyo. Ligi haijaisha huko. Anakuchukuliwa mtu wa maana sana hapo.
Sasa mara baada ya kumwona Engineer Hersi Said amechomekea vizuri kabisa, marais hao wamesimama pamoja, amepokelewa kwanza, amepewa hospitality ya maana kabisa na amekarimiwa, amekirimiwa, si ndio? Mazungumzo amekaa mezani. Sasa watu wameanza kuja na vitu, lakini mimi nimefuatilia kwa ukaribu sana kuona kitu ambacho pengine ameenda kuzungumza naye. Msimu uliopita kama unakumbuka, walikuwa wanamzungumzia mchezaji anaitwa Philippe Kizumbi, winga ya boli, si ndio? Alafu kuna tetesi zikaibuka kwamba Yanga wanamtaka Yan Othos Baleke. Baleke amepelekwa Al Ahli Tripoli ya Libya kwa mkopo kutokea TP Mazembe. Mazembe alipeleka Simba kwa mkopo, wakamchukua Simba, akalipomaliza Simba akasema wana mkopo tayari umetosha.
Mtupe huyo.
Walimrudisha tu kule Mazembe. Mazembe akasema huyu kwao hawana nafasi. Al Ahli Tripoli wakamuona na of course ameenda amewasaidia kule. Tayari washanyanyua makwapa Super Cup tayari. Lakini sasa wao Young Africans wanaamini Baleke ni mtu,
Uamini?
na mimi naamini Baleke ni mchezaji mzuri pia. Akiwa na watu sasa wale pale tena wapishi atafunga. Sasa kuna madili ambayo ameenda kuyafanya kati ya Philippe Kizumbi pamoja na Dan Othos Baleke. Moja wapo linasubiriwa kutiki. Sasa ukiangalia wachezaji wengi ambao wanahusishwa sasa hivi na Yanga Afrika, wengi waligusa ardhi ya Simba pale Bunju Arena. Yan Othos Baleke na Philippe Kizumbi, lakini siamini kama Kizumbi kwa project aliyotengeneza sasa hivi Moze Katumbi
Kwa sababu issue ya Kizumbi itabidi wavunje mkataba.
wavunje mkataba, sababu ana mkataba pale,
Kwa sababu Baleke nafikiri utaendea mkopo ule ule. Mkopo ambao inabidi mshahara wote ulipe wewe.
mkopo ya Kwa hiyo tunasubiria kuona watakubaliana Philippe atoke, na wakati wao wenyewe wanataka sasa hivi wanataka quality best players ambao watawafikisha. Unajua wamefika hadi hatua nzuri kabisa eh? Walifika hadi nusu finali wale TP Mazembe wamekuja tu kufungwa na Ahli pale Cairo International, lakini wametamba hata kwao kwanza waliondosha Petro Atletico Angola, ameenda kumpigia kwake, ameenda pale Lubumbashi cheza na Ahli wakatoka bila bila, anaenda kumfuata Cairo, anaruhusu magoli, mambo yanakuwa hivyo, lakini mwisho wa yote ni kwamba yeye pia Moze Katumbi sasa hivi anatengeneza kikosi chake. Sasa dili hili linaweza kawa gumu, lakini kwa sababu Yanga wanasema hawashindwi kitu, just matter of time, wanataka kujenga tena kikosi chao kwa ukubwa wake. Anatajwa sana pengine kuvaa viatu vya Skudu Makudubela pale Young Africans.
Kwani siku bila kacha vitu gani Yanga?
Felipe Kizumbi.
Hivi Mzolumbi kweli enda kwa vitu vya Skudu wewe?
Eh?
Enda kwa vitu vya Skudu wewe?
Sasa Skudu si ameshindwa ile winga?
Ah, huyu havai viatu. Huyu amejacheza.
Sio kuvaa viatu. Unajua kuvaa viatu kwanza tumemkosea Kizumbi Felipe.
Yaani yeye kwa sababu Skudu anakaa bench, sio mtu kwa viatu. Viatu vya bench Kizumbi anakaa bench Yanga Afrika. Wewe Mzolumbi wewe.
Sasa Yanga kwa hiyo huyu haendi kuvaa viatu eh?
Andaa vizuri script yako. Haendi kuvaa viatu.
Anaenda yeye anaenda na vya kwake.
Ana viatu vyake. Viatu vya Skudu, Skudu muziki tu.
Ni dili zito ambalo linasubiriwa. Kwangu mimi nilikuwa ya nani jioni wa Das Baleke nilikuwa naiona Yan Baleke kama vile nyepesi, lakini ya Kizumbi naona kama ni ngumu, lakini akifanikiwa basi Yanga lazima wasaluti.
Hii ndo ngumu. Na Yanga akifanikiwa hii.
Kwa sababu ameenda kuchukua mali. Ni mali kweli kweli bana Felipe Kizumbi, mali. Mbavu kunesa, mbavu kudunda, inamwaga maji hiyo, inatembea, acceleration. Hatari. Alafu bana mrithi wa Zawadi Mauya, kwa habari nilizonazo, unajua Mauya anaachwa na Yanga mwishoni mwa msimu. Yusuf Kagoma amesha maliza pale.
Kiungo wa mpira, kiungo wa mpira, mwanangu sana huyo.
Yusuf Kagoma toboli.
Au ndo wanajua kupiga mpira.
Yusuf Kagoma hatari wewe yule.
Mtu wa mpira lazima na kaza fanya tuondoke.
Alafu na mrithi mtu ambaye alikuwa achezi Mauya. Hatari wewe nakwambia. Kwa hiyo bana Yanga anaendelea
Nafikiri ni ala mbaya pia kwa mtu kama Showboy ambaye karibuni amekuwa pata nafasi kabisa ya kuanza kikosi cha Miguel Gamondi. Kuletea mtu mwingine manake ni kama vile wewe unakuza wewe vipi sasa wewe? Hatukuelewi.
Sawa sawa. Sasa habari pia ambazo nazo huko huko Kongo bwana, habari za mrithi wa Lomalisa, mtu anaenda kuchukua viatu vya Lomalisa. Tayari ashatajwa bwana.
Atokea Kongo.
Huko huko Kongo. Si engineer anamaliza kazi. Anamaliza kwanza Yanga afu naenda kwa Simba.
Engineer.
Za Yanga ni nyingi sana leo mafriji ya Yanga Afrika. Kuna taarifa kwamba huyu mwamba kutokea Saint Lupopo FC Saint Lupopo inashiriki ligi kuu ya pale Kongo. Ni mwamba haswa Shadrack Boka.
Yule waasi kama umechana naye?
Shadrack Boka. Nani? Yule Wolo Kolibali. Ni miongoni mwa si tetesi hizi. Sio tayari hizi ni tetesi za friji bovu. Alafu zinaingia, unajua sometimes zinakuja za kubali, sometimes zinakataa.
Zinagoma.
Kwa sababu tetesi hata wao wanapambana kuwapata. Sasa wakati sisi tunakuja nazo, hata wao wanapambana. Zikigoma tunawaambia zimegoma. Zikikubali tunawaambia zimekubali. Mambo anaitwa Shadrack Boka.
Nimekubali.
Ndio jina ambalo linatembea sana mitandaoni sasa hivi. Bwana Shadrack Boka. Huyu ni mwamba kweli kweli. Sasa hivi ndo ametimiza miaka 24 msimu huu. Mwangalie bwana, 24 ile pale.
24 kweli, lakini bado kwa Afrika siwezi kuamini sana. Somezagi sana kichwa.
Hiyo miaka 24 mwamba huyo hapo.
Yaani nikiamua 17 ndio nakaza macho, ila kama 25 bado inaonekana kuna uhusiano na miaka yake.
Jitu la mtumba.
Unajua unakuta mtu wa miaka 17 kingine mwenyewe unaogopa 17 17 huyo unashtuka namna hiyo, anaona hatari.
Jitu jitu.
Lakini kwa hiyo nikimtazama naona bado angalau. Unajua kuna miaka ukitaja angalau tunaelewa.
Angalau
Hiyo kwa sababu watu wa Kongo unajua hawaeleweki eleweki. Sasa kwa picha zamani za Maele zile kingana sasa hivi kwa kijana huyo.
mbavu Maele alipokuwa kule.
Kama kwa kijana. Fedha pia inachangia Mzolumbi bwana, sio
Fedha sabuni ya roho.
Wewe ni mzizi sasa kwa mdogo mdogo mzizi.
Na huyu mwamba bwana amekuwa katika orodha ya juu kabisa kwa walinzi bora kushoto katika ligi ya Kongo mpaka muda huu. Yaani ndio amekuwa top pale. Top performer. Sasa miongoni mwa timu ambazo zinatajwa ukiachana na Young Africans ni pamoja na TP Mazembe wenyewe, Petro Atletico Angola, lakini pia Wydad Casablanca. Hizo ni miongoni mwa vilabu ambao pia vilikuwa pia vinafikiria kupata huduma yake. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utofauti wake na Joyce Lomalisa ni uwezo wa kupandisha timu kwa kasi na kurejea haraka sana kwenye nafasi yake. Sio ile unapanda alafu unaacha nafasi yako.
Unapotea.
Yeye mwamba ana uwezo wa kupanda na kurudi
Kweli ana uzimbo zimbo hivi.
ku overlap, yes. Lakini pia anakuwa bora sana kwenye crossing making, overlapping, hiyo tulikuwa tunasema, tackling, lakini pia blocking, discipline na nidhamu ya upambanaji, lakini pia na team organization, defense organization yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi, anaondoka chuma anaingia chuma. Ina maana kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, kuona kwamba hakuna gepu lolote, kama ambavyo aliondoka Juma Shaban Soda Bemba akaingia
Atola kwasi yao.
jeshi.
Lazima unyoshe mkono jeshi. Huyu anafanya kazi kwa kuonekana kuna kazi kama mdogo wangu, ndugu yangu Shomari Kibwana.
Kibwana Shomari.
Amekutana na kazi kweli kweli, anakula mbao ndefu bila kelele zozote.
Bana, kuna taarifa nimepenyezewa kwamba bana,
Hiyo ndo naitaka mimi hiyo.
ukiachana na Julien Chevalier kocha wa ASEC Mimosas, Simba wamemvutia waya.
Na nimesikia Mwamba ndo ameanza kabisa mapendekezo yake.
Mwamba ndo anataka. Mwamba ndo anataka na Simba wako naye mbioni kumalizana naye. Sasa huyu nani unajua?
Msikia mbwa mmoja anatoka Arabuni. Oh, umesikia?
Yeye sio Mwarabu.
Ah, yeye anatoka Arabuni sasa hivi.
Ila yeye sio Ila anatoka
Sio Mwarabu. Anatoka Arabuni, ni mtu wa Angola yule. Sikia habari ya mtu kutoka Angola.
Mchezaji au nani?
Mshambuliaji.
Sawa, mshambuliaji, lakini mimi nimesema pia kocha.
Ah, hiyo kocha iko wazi. Yaani kocha sasa kipindi kile aliambia msimu hujaisha. Unakumbuka kipindi kile msimu uishe.
Yes.
Sasa hivi wanafanya bwana, sasa msimu umeisha unasemaje?
Sawa. Ngoja tupige kwanza ya kocha. Tupige kwanza ya kocha. Kocha huyu ambaye anatajwa na yeye mwenyewe anaitaka Simba pia, anaitamani, lakini pia ni kocha wa mataji huyu. Kocha wa makombe huyu. Kocha wa makombe.
Anaitamani Simba tangu muda mrefu au karibuni tu?
Alikuwa anaipenda tu, anaitamani Simba muda mrefu. Bana, kuna taarifa kwamba Florence Ibenge au Florent Ibenge, sasa kuna taarifa ambazo 75% zinasema Simba wako naye kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho. Florent Ibenge.
Wanamalizana malizana naye huyo.
Kabisa. Hizi taarifa ambazo chanzo changu makini kinasema Florent Ibenge anahitajika ndani ya Simba Sports Club
haraka sana au bila haraka.
Kwa sasa hakuna kilichobadilika. Story ndio zile zile ambazo zinaendelea. Ibenge yeye ameipa kipaumbele zaidi klabu ya Simba kutokana na ushiriki wake wa kimataifa mara kwa mara, lakini pia klabu bingwa, na zaidi pia anavutiwa zaidi na nguvu ya mashabiki wa klabu hiyo. Alishawahi kuwasifia Simba na mashabiki bora sana.
Kipindi kile alivyokuwa yuko AS Vita walivyokuja kupasuka hapa.
Pasuka hapa. Alipasuka hapa huyu na amepasuka kweli kweli. Na Simba walituma barua yao pia kumuuliza namna upatikanaji wake na kuweza kufungua upya mazungumzo. Sasa kilichotokea ni kwamba inafahamika kuwa wataanza mazungumzo na kocha huyo rasmi wiki ijayo, ingawa tayari za ndani zinasema kocha Ibenge kwa sasa yupo kwenye mazungumzo pia na klabu yake Al Hilal Omdurman juu ya kuvunja mkataba wake na mazungumzo yanaendelea. Unajua Al Hilal wanapitia changamoto Omdurman,
Anataka achomoke.
Lakini klabu hiyo inapambana kumbakisha kwa sababu wana pesa. Swala la mzigo upo. Unaona bwana? Swala la mzigo upo. Swala la mzigo upo
Na mzigo kwao wao sio changamoto.
Lakini kwao sio hali.
Sio changamoto. Shida ni kwamba machafuko machafuko. Timu inakuwa eleweki eleweki.
Timu inakuwa eleweki eleweki. Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo bwana Ibenge Simba umekuwa ni kama mshabiki wa Simba, amekuwa mara kwa mara unaona yuko mbele kabisa kwenye masuala zima ya klabu ya Simba.
first priority yake.
Kwa hiyo sasa Simba kuna makocha wawili.
Kabisa.
Kuna bwana huyo Ibenge kutoka pale DRC, pia DRC Congo, pamoja na
Julien Chevalier, ASEC Mimosas.
kutoka ASEC Mimosas.
Yeah.
Sasa
Basi taarifa ya mshambuliaji huyu ulikuwa unamtaka, nipe hizo hapo mimi nisikie vizuri bwana wewe.
namtaka nini tena? Nataka na mic, nataka na headphone kabisa.
Hizi hapa.
Nataka na headphone. Ah, Mzalumi umepania hii.
Najua huko kote nilikuwa naongea bila headphone.
Mbona umepania sana hii? Yaani mbona umepania sana hii? Mimi naiogopa kabisa Mzolumbi. Hii haihitaji maelezo hii striker hii. Hii unaangalia takwimu striker hiyo. Hiyo striker haihitaji. Yaani ni striker ambaye Mzolumbi hauna haja kumchambua. Taja jina tunaondoka. Watachambua wenyewe. Kwa sababu gani Mzolumbi? Namba zinajieleza, performance zinajieleza Mzolumbi. Mnyama akishusha hiyo mashine hiyo.
Watu watatafutana.
Hiyo mashine ikishuka hiyo.
Watu watatafutana. Sasa kwa nini tusitaje namba ili wadau wajue? Kuna ndugu zangu wako Buselesele Chato huko.
Namba takwimu zake unaja pole pole, watu wanaweza kudondoka msimu hujaisha David Pasco. Hatari bwana kutoka Angola wewe.
Bwana, klabu ya Simba ilifanya attempt.
Ndio.
Attempt maana yake kuulizia.
Wa vipi huyo?
Bana vipi bana? Mshambuliaji wa klabu ya Ittihad Alexandria, raia wa Angola. Ile Ittihad ndio yule aliyoenda Zoran Maki. Wakumbuka eh? Sasa huyu ni raia wa Angola anaitwa Agostinho Cristovao Paciência. Mtu hatari huyo.
Jina la mwisho.
Mabululu.
Hilo ndo jina hilo.
Yaani majina yote hapo umeyasikia? Agostinho Cristovao Paciência aka Mabululu.
Ndio.
Age yake ni miaka 31. Sasa mzigo ambao Simba ameambiwa apeleke kipengele. Ila Mo amesema ila anayo, ila mzigo alioambiwa apeleke. Unacheka nini? Hapo ndo unako na nikushushe. Na vitu vya serious unacheka nini?
Mzigo alioambiwa apeleke ndo kashishi. Tuendelee.
Mzigo alioambiwa apeleke, sema kama anataka kujenga kikosi, mzigo anaweza akapeleka huu. Na bana, kiasi ambacho kitakiwi kupungua shilingi milioni 800 za Kitanzania.
800, 600, 600, 600.
800 mbona kidogo kwa Mabululu sasa? Hebu angalia namba zake. Mabululu mtu hatari.
Usabuni.
Wameambiwa hiyo pesa.
Kwa msimu huu kwenye ligi yao katika michezo 16 kafunga mabao 10. Kwenye ligi. Msimu huu tu kwenye ligi peke yake, ligi kuu ya ambayo anashiriki akiwa na Al Ittihad, si ndio hivyo? Katika michezo 16 kapiga mabao 10.
Mechi 10 na ngapi?
Mechi 16 mabao 10.
What a player.
Guys, huyu ni striker mabao.
Mabululu. Bana, milioni 800 tumii sio hela kuwashinda Simba bwana.
Akiwa ametoa pasi 2 za mabao. Kwa maana amehusika katika magoli 12 katika michezo 16 kwenye ligi.
Center forward. Na kwenye ukiangalia kwenye transfer market yake euro milioni kama ngapi?
Na ni kuangalia pia kwenye AFCON msimu huu pia alicheza huyu.
Alicheza na alifanya balaa.
Michezo 5 mabao 3. Michezo 5 mabao 3 kwenye AFCON iliyomalizika hivi karibuni. Sawa sawa? Kwa hiyo wamba huyu ni mwamba, naomba niseme hivyo.
Sasa kama msimu uliopita ni msimu huu, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji alisema Simba kwa swala kutaka mchezaji ashindwi na yeye ashindwi, na akasema alitia bilioni 3 B 3 za usajili.
Tatu.
Wachezaji walioletwa B3 imefika kweli?
Sina kina Ngoma.
Walioingia
Ngoma kazi.
B3 imefika?
Na wataja Miquissone, Jose, Onana, Augustine Okra.
Okra
Nani? Onana, sio hivyo? Au Bin Kramo.
unashangaa unashtua wewe.
Au Bin Kramo unamaanisha.
B3 inafika hapo.
Wenyewe ndo mimi nataja majina ya wachezaji. Nyewe wenyewe wale wenyewe watasema B3 au B1. Ila inafika. So kama kuna list za Miquissone, kuna Onana, kuna Aubin Kramo, si ndio hivyo? Then kuna yes, hao ndio wamecheza zaidi. Kuna Aubin Kramo hao, kuna kina Kazi wale kwenye backline pale, kina Che Malone Fondoh wameingia pia dirisha hili. Duchu alirudishwa msimu huu. Sawa sawa, wamefika. Kuna Ayub alikuja langoni pale.
Ayo Black Red.
Yes, anakuja yuko langoni pale. Si ndivyo? Wanafika kina Onana hao na wengine wengine.
Kwa hiyo kama ana uwezo huo, kwa hakuna namna, lazima apate strike hata kama ni milioni 800.
Yaani kama msimu uliopita ilikuwa B3 wakaja wale, hadi msimu angalau teta B6 Mohamed. Aidabu ile, akidabu akipigwa, akachukua wazungu wa kwenye timu pale.
Lakini Mabululu ni mali.
Ya Mabululu ni mali. Yaani Mabululu ni striker ambaye asipokuja ni striker ambaye ni uhitaji, yaani huwezi kumlaumu kiongozi. Yaani huwezi kumlaumu. Kwa mtu ambaye kwenye AFCON kapiga chuma 3 kwenye michezo mitano, ni striker ambaye huwezi kumlaumu.
Alikuwa mtu Mabululu alikuwa anaonekana wewe.
Alikuwa ni mtu bado ni mtu.
Na
Msimu uliopita kafunga goli 16 kwenye ligi yao akiwa ametoa assist 2. Kwa hiyo msimu huu tena katika michezo 16 shapiga goli 10, assist 2. Unagundua ni striker ambaye ana uhakika kukupa mabao. Kwa hiyo ni striker Simba akimchukua akija kubuma, huwezi kumlaumu kiongozi, utamlaumu nani? Striker.
Huwezi kufanya hivyo. Kwa kazi kwao bwana.
Kazi kwao. Kila laheri jamani.
Kila laheri kazi kwao.
Kila laheri kwenye hilo.
Basi sawa, ziko nyingi, kesho tutakuja nazo zingine. Na ziko nyingi, kesho tutakuja nazo zingine. Ndio msimu wenyewe.
Firi vipi Firi?
Mwezi pili, si alipelekwa kwa mkopo.
Wamesemaje?
Walisema watamrudisha mchezaji wao yule. CEO alishasema aendi mahali yule. Sijui unaelewa vizuri bana. Tutarudi hapa, nikija nitakuja.